In all honesty, how low can you go in terms of Mboka? Because in the process of Mboka, we are talking about domestic violence. In the process of Mboka, we are talking about revenge porn. In the process of Mboka, we are talking about sex tourism. Now that's the problem. Unaona, wanaita Mboka, but there's a lot of things that are happening in that whole Mboka scenario that is very triggering and very upsetting. So most of you are enjoying it, but it's very triggering, it's very upsetting, and it's just going to continue. Na niliwaambia kwa sababu siku hizi gifters hawapatiani gifts hivyo hivi. Gifts siku hizi hazitoki rahisi unless uko na mtu ambaye unajua ni gifter wako. Gifts siku hizi ni ngumu kutoka, hata pesa. So wanajaribu kila kitu ambayo wanaweza. Unaona, wametoka kwa story ya kutap tap na kufanya magames, wamerudi sasa wameingia kwa marriages na relationships na couples. Unaona? And the reason why I'm talking about this is because most of you are taking it as content and you are enjoying. A lot of you are believing those stories.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Now, let me begin by saying something here. Poleni sana. Ngojeni, one second. And I'm wearing a very uncomfortable bra. I hate it. I feel like I should take it out. I don't like wearing uncomfortable things. Sababu matiti zimeanza kukua kubwa, naanza kuvaa bras and I'm just trying out huko na nini. Like I'm like, I don't like being uncomfortable. I'd rather not even wear the bra. So, but anyway, I'll still hang on to it because it's TikTok. Sawa. Nisianze kuambiwa matiti zangu zinapiga duster kama za Gigidola. Lake Victoria. I was looking for something here. Anyway, first of all, let me introduce myself to those of you who don't know me. My name is Diana Rose Atieno Okello Nyangisa. Those are my names. And this woman here, this one you are seeing standing here, is unbwogable. This woman has walked through things that none of you can even believe. Let me just make that clear to you. It will have to take a lot for you to bring Diana Rose down. You will have to work with maybe a million and a billion armies. But one of the greatest things that most of you people on TikTok lack is a brain. If you want to counter Diana Rose, or if you want to come for Diana Rose, make sure you have intellectual abilities. Make sure you understand the things that you're doing. Make sure you know the person you're coming for. Make sure you also understand why that person is in this country. When you don't have a brain, please don't. So, this is very important. I've always told you guys, and before you make a move, think. So, I am here to stay. There is nowhere I'm going. By the way, hakuna kitu yoyote mtu yoyote kwa TikTok anaweza kunifanyia. Sawa? Let me make that clear. Nobody on this platform can do anything to me. Not even one. Sawa? Take that to the bank. Umeelewa? Sawa, jana nilikuwa nimechoka. So I switched. So today, I think, today leo siku ndio ndaenda kazini saa 5, but then I moved to 11 o'clock. I work overnight nowadays now. For those of you who are keeping tabs and records of my life, I've moved from 3 to 11. I'm now working 11 to 7. So, aya. I wanted to talk about a few things about this country so that people can understand. Now that the green card, whatevers are out and everything, guys, kaeni rada. Those of you who have won or have gotten their green cards, kaeni rada, because kuna manyoka kwa hii platform.
People on this platform that pose to be ready to help people who are coming to the US wakirelocate na magreen card zao, lakini they are all business people, sawa? Mkae rada. Mwingine mnamjua ako kwa ile kona ingine huko, si mnamjua jina yake? Mkae rada. Just a disclaimer, sawa? Mkuwe tayari na rada. Haya, nilisema leo nakuwa analysis. Leo nakuwa wanajiitaje aje? Na analyst ama? How do they call themselves? Ni analyst ama ni analysts? They are called analysts ama what? Now let me talk about religion a little bit also. When we talk about God, kila mtu ako na Mungu wake. I'm analyzing what has happened in the past one week. Everybody in this world has their own God. Sawa? Kila mtu ako na Mungu wake. Ndio maana unaona kuna mtu anasema anaomba Mungu mwenye Yesu ni the son, Jesus is the son of God. And then there is another person who will choose yeye ni Muislamu. Then kuna yule mwenye atachagua anaabudu maybe ng'ombe, mwingine atachagua anaabudu lake, mwingine atachagua anaabudu universe, mwingine atachagua anaweka hata stool kwa nyumba na anaabudu. Sawa? So mimi I've made it very clear, Mungu wangu nama miungu yangu ni wale wangu ambao niliwapenda na wameenda before me. Hao ni kama mamangu, hao ni kama shosho yangu, hao ni watu ambao nimewapenda na wakaenda before me. My ancestors. Hao ndio miungu yangu. Na Mungu wangu mkubwa ni mwili yangu. My body. This is my God. This is what I worship. Because without this body, I would not be here today. This is what I have to take care of. This is where my energy comes from. This is where my nourishment is. This is where my everything about Diana Rose is in her body. Nowhere else. And that is why I take care of it. That is why I made a decision to take care of it. That is why I made a decision to take care of my health so that I can take care of my temple, because my body is my temple and this is the God that I worship. And it is through my body that my ancestors listen to me. It is through my body that my ancestors manifest their power, and the spiritualism moves from me out to them and them to me. Because my body is where they exist, they dwell, and that is where they exercise their power and show their presence. So ukitusi mwili yangu, umetusi Mungu wangu na umetusi miungu yangu. Kwa hivyo wewe pia wako wanaweza tusiwa. Umesikia? There is no God that is special. Everybody has their God. If you choose to attack somebody's God, they can also attack yours. Tuelewane? So mwache kupiga kelele hapa ati mnalia ati oh, alifanya hii akasema hii. No, no, no. Your God is not more special than mine. Your God is only special to you because your God serves you. Just like my God is special to me because my God serves me. And that is what you people need to understand. Sawa? Tumeelewana? So mkianza na body shaming and then I come and give you a response, don't start crying. Don't come crying ati unaanza kujifanya ati sijui eti mtu wenu ametusiwa ati nini. No, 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 no. Wachaneni na kujifanya hapa kwa platform. Don't pretend, okay? The way you love your God is the same way I love mine. The way you love Jesus is the same way I love my ancestors. It's the same way I love my body. So when you insult my body, you insult my mother, you insult my husband, my children. Those are my gods. Those are the people that I trust and believe in. Those are the people I worship. So when you attack them, you're attacking my gods. So yours can also be attacked. So the same thing that you give can also be given to you. And when it's given to you, don't feel special. Don't feel like ati yako sasa ni mbaya, ati kwa sababu ati wewe unafikiria Mungu wako ako special. The only reason why watu wanasikia machungu ni kwa sababu they think that their gods are special.
That's the reason why kuna kwanga na hii issue ya religion. And that's why mnasemanga mtaki kuongelelea religion, because most of you sit in places and think that your religion is your God is more important than the other people, the other people's God. That's why hamtakangi kuongelelea religion, because alafu mnasema ati it's an emotive topic. No, it's not. It's usually a good topic to talk about if you are with people who are intellectually endowed. But kama uko na madwanzi, huwezi have these conversations, because madwanzi wanakuanga wale watu wanaitwanga gatekeepers. You are a gatekeeper of a god or something that you have never even seen. Isn't it interesting? Ati, oh, don't talk about my Jesus. Don't talk about my Allah. But you don't even practice the ideals of that religion that you claim to protect so much. Mko na roho chafu hapa, mnafanya vitu ambazo ni za ajabu ajabu, lakini ikifika kwa religion mnaanza kukua na protection. Some of you here mnapenda miungu yenu hata kushinda watoto wenu. And that is why we ended up with things like Shakahola, where mothers and women decided not to even go to work. Wameenda wakakaa kwa makanisa, wanaishi huko, hawakuli, wanakufa njaa kwa sababu waliambiwa wataenda mbinguni. Unaona? Umeelewa? So, ehe, Lorraine umesema ati hujui place bwanako alizikwa. Hapana, sijui, najua tu palimboro ya babako yuko. Jua nakalianga kila siku siku. Wewe unataka niache kukalia mboro ya bwanako niende niangalia nini penye mtu alizikwa? Kichwa chako ni mzuri. Ala. I'm working with things that are alive, bwana. Ehe, we hauna akili kwani unasahau? We are working with things that are going to bring us value. Sawa? Aya. So that is why I was telling you that most of you here, you don't want to face the truth about what is happening. Kwa sababu you are clouded with hate. Eh? And alafu kitu kingine nataka kuambia, this idea of people moving around saying ati, oh, eti simpendi huyu mwanamke, ninamchukia, sijui nini nini. Mimi sijakuja TikTok kupendwa. I understand kuna wengi wenu ambao mnatafuta mapenzi kwa TikTok kwa sababu makwenu hamkupata mapenzi, hamkuwahi pendwa, and it's okay. I understand that you can be in a difficult spot where you come to a platform like this and you are looking for people to love you, people to tell you how beautiful you are, people to tell you that you are a wonderful person. That's not what I'm looking for. I'm sorry. I have always existed in a place where I am constantly a fighter. Let me tell you, Mimi, I've always been fighting since the day I was born up to today. I'm so used to fighting. I'm so used to opposing, questioning, asking. That is my norm. So hii kelele yenu unakuja hapa ati unasema ati oh, yani mko weak, you don't have things, yani hamjipendi. Mko hapa kwa platform mnapenda strangers wenye hata mjawahi kuwaona, mnawapatia magifts, mnawapatia mapesa, wanarudi wanakuwakosea heshima. And let me just say this clearly so that we understand. I do not regret supporting anyone on this platform. None whatsoever. Let me tell you, the behavior of people on this platform of ungratefulness can never define who I am. It can never stop me from supporting the people that I think deserve support. Nobody on this platform can reduce me to a place where now they want to direct who I am and what I am. Never. I need to make that clear. You are responsible for your behavior, and you will also be accountable for your behavior. That is what usually happens. So mumeona hapa watu wenye walitutusi tukiwa tumewapatia hela. So mumeona vile maisha yao iko siku hizi. Let me tell you, time is a great, great healer, and time has its own way of doing its things. If you ever receive anything from somebody and you decide to be disrespectful, nakwambia ile kichapo yenye utapata, the universe will just do its job peke yake tu, polepole. Mnaanza tu kuona, anzeni kuangalia madalili polepole. Turudi tu nyuma tuangalie madalili polepole. Si mmeshaanza kuona dalili vile vitu zinafanyikia watu wengine, ama muoni? Ama mnajifanya muoni vile vitu zinafanyika? Eh? Kwa sababu hii mdomo hii, I'm telling you, especially kuna kitu inaitwanga kama mtu amekusaidia na roho yake moja na ukaamua ati unataka kukunya kwa hiyo usaidizi, my friend, utakula mavi.
And that is just how it works. Because the universe is watching and it always responds. So, and a lot of you, because mko shameless, you choose a situation that is very delicate, alafu you use it to gain viewership and to cause more vitriol. And in the process, you are destroying the future of a young girl. You managed to destroy the future of a young girl who had someone who needed to support them. You managed to destroy the future of a family that needed help, while you really could not give that help. And it is sad because those are things that you people do on this platform. Now, out of all those things that munafanya, the bottom line is chuki. Na unachukia mtu mwenye hutawahi kutana na yeye, unachukia mtu mwenye hutawahi kuwa kwa level yake, unachukia mtu ambaye hatawahi kuja kwa nyumba yako akuombe usaidizi. Like what for? Ati kwa sababu uko na platform, because you're being given some cheap money, 5,000, 10,000, unaingia kwa vita za kati ya watu ambao huwaelewi na huwajui. Guys, don't drag yourself into things you have no business getting yourself into. You will get yourself in places yenye hutawahi kujitoa. Nimewambia, just don't. It doesn't help. Unasikia? Haya. Nilikuwa nimeaddress hiyo, nilikuwa nataka kusema hiyo. Hey, hey. It's been a while. Hebu kwanza we need to clap. We need to clap. Well, by the way, if you ever want to defend, the best way to defend your gods, the best way to ever defend your gods is in your character. It's in your behavior. Show us your character, and then you can now talk to us about defending your God. Does your character emulate your God? Huyo mwenye unatembea ukisema Mungu wako aliguzwa, tabia zako zinakaa kama maadili za huyo Mungu ambayo unamdefend. We ni msafi na mkweli kabisa. Unasikia? I don't understand why you need to defend God. You don't need to defend a powerful person. You don't. You're just a human being that is either going to be facing hell or heaven. You don't have no business defending a God. So, tumeelewana? You don't. And you never will. Unless you don't know that God. Kama hujui Mungu wako, unaweza ukakuja ukapa kusema, oh, mimi am a gatekeeper wa Yesu. Mimi ni gatekeeper. Ah, no. You don't need to defend a God, my friend. If they are big enough and you believe in them, you don't need to defend. Wacha niweke moderators Ankush, wacha nikuweke. Ngoja. Wacha nikuweke hapa moderator, uniblokie maumbo, mimi sitaki mchezo. Sijui kama uko na power ya kunini. Aya, block. Nataka kuja hapo na ujinga, block. Oh, Brenda, let me make you a moderator. I forgot about that. Aya. We, ati niko na moderator wangapi? Chekesha. Ngoja nitoe wengine. Haya. Thank you so much. Nimemaliza sasa. So that's what I wanted to talk to you about on the issue of hiyo story ya religion. So ni nani? Ngoja kwanza niangalie guys. Haya, kwani mpaka Magda alikuwa moderator kwa live yangu? Jesus Christ. My goodness, sikuwa nimejua hivyo. Nimemtoa. Nimemtoa. Nimemtoa Abi. Nimeshamtoa. Haya.
Maajabu. Hey, hey, hey. Guy, how could I be that nini? Sawa. So kwa hiyo story ya religion I think tumemaliza. Now, I wanted to talk about something. Huyu anaandika nini? Wacha ni kumute. Nitatoa comments so that I can say what I need to say. I don't want distractions, guys. Kama mnaendelea hivyo, I will remove the comments so I can say what I need to say. Nasikia joto guy, mtanisamee. Siku hizi nasikia joto, nasikia baridi anytime I can. I'm getting old, I guess, and that's normal. Now, I want to talk about some individuals here on this platform. And then I will move to the next thing. Now, wacha niongelele watu wengine hapa. And I'll talk about TikTok in general also before ni specifically mention some people. This platform, like I said before, and I will say it again, this is the I've been on many platforms kwa social media. I've been on Facebook, I've been on Clubhouse, I've been on Instagram, I've been everywhere. But TikTok is the only platform where I have seen the dumbest people ever. Ushaiona wale vichwa pomblo? Ni hapa. Yani vichwa pomblo empty kabisa, vichwa kabisa, bure kabisa. And sometimes it's sad because when you think deeply about what happens on this platform, and then you look at the kind of leadership we have back home in Kenya, you have your answers why the country is going where it is going. Because this country, TikTok is a reflection of what is actually happening in Kenya as a country. These are the people that are going to be voting. These are the voters in Kenya. Au madwanzi wako TikTok. In fact, I would say only a quarter, maybe a quarter or a third of TikTok. Ninaweza kuhesabu TikTokers wenye wako na akili kwa hii platform since I came here wanaweza kuwa less than 10. Most of them ni mavichwa pomblo. And it is sad because, and the reason why we are in this place is because most of you hampendi kusoma, hampendi kukua exposed, you don't ask questions, ni watu wenye mnafuata waves. And that's why it's easy to brainwash TikTokers. That's why lies spread on TikTok easily. That's why people on TikTok can take advantage of others easily, because this is a platform where people are not very smart. People lack intellectual capacities. Now, I'm going to give you an example, a very clear one, of what is happening between HannaHannahBenta, Sammir, and all that. Most of you, when I came first and I talked to you and I told you guys to ignore these people, mulisema, oh, niko na wivu, sijui nini nini. You don't know. This whole script by Sammir and HannaHannahBenta, it is a script. It's all lies. It's all bullshit. But you fall for it. You watch it. You love it. You want to see what they're doing next. And that is what they know. Saili anakuja pale anapose kama mwanaume ambaye anamdhalilisha. Kuna magifters wanaingia kwa inbox yake, wanamtumia pesa, wanarudi, wanasikizana, wanagawa. Wakiona watu wamechoka na hiyo part, wanakuja na content ingine, wanaleta kaswende. Na hiyo kaswende ujue inamshika, inashika wanawake pekee, yeye hashikwi na hiyo kaswende. Akitoka huko tena wanarudi, oh, amekosa tikiti ya kukuja na America. Hivyo. That then they keep it going and they keep you glued and you keep on listening, you keep on following, but it's all bullshit that they have created to enable and benefit themselves. Then they start introducing these young girls into the scenes. They come with kelele mingi na mauongo mingi. Yeah, unaona, so msichana anakuja kina Sabrina, kina huyu mwingine anaitwaje? Huyu msichana mwingine anaitwaje? Huyu msichana mwingine anaitwaje? This other new one, and this new newcomer in the game, wachana na Sabrina. This Paris. So Paris is also introduced into the picture, anakuja na mauongo zake ati mayai na sijui nini. And then what you don't know is that, do you people realize that the cartels have now moved from mchango and stealing from wagonjwa, wamerudi kwa hii content ya acting, and they are part of all of this content. Ukiangalia story ya Cindy, Na nani, na King Master. Ebu angalieni nani wanakuanga huko. The same group, kina Mwiti, kina Peter Kioi, au ndio wako huko. Unaona? Because it's abnormal anybody. Ngoja kwanza, one second guys. Ngoja ni reply message ingine hapa. Hey, let me call you in 10 minutes, okay? I'm getting ready. Let me just call you. Okay, yeah.
Sorry.
Oh God. Jesus. Anyway. Ngojeni kwanza. Pole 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 guys. So, I'm back. I was gonna tell you that unajua hizi vitu zote zenye wanafanya wanaziita mboka, but in all honesty, how low can you go in terms of mboka? Because in the process of mboka, we are talking about domestic violence. In the process of mboka, we are talking about revenge porn. In the process of mboka, we are talking about sex tourism. Now that's the problem. Unaona, wanaita mboka, but there's a lot of things that are happening in that whole mboka scenario that is very triggering and very upsetting. So most of you are enjoying it, but it's very triggering, it's very upsetting, and it's just going to continue. Na niliwaambia kwa sababu siku hizi gifters hawapatiani gifts hivyo hivi. Gifts siku hizi hazitoki rahisi unless uko na mtu ambaye unajua ni gifter wako. Gifts siku hizi ni ngumu kutoka, hata pesa. So wanajaribu kila kitu ambayo wanaweza. Unaona, wametoka kwa story ya kutap tap na kufanya magames, wamerudi sasa wameingia kwa marriages na relationships na couples. Unaona? And the reason why I'm talking about this is because most of you are taking it as content and you are enjoy. A lot of you are believing those stories. Hizo stories are bullshit. Kwa sababu na nilishasema, that's why I started by saying most of you hapa ni madwanzi. Ati mmekaa pale mnaamini ati Samira akileta recording ati hiyo recording ni ya HannaHannahBenta akinyonga. No, that's bullshit. It's not. It ain't. Those are just things they've all planned together. Mwingine anakuja kusema, "Oh, mimi sitaki co-wife kama mwenye ako hivyo." No, it's all bullshit. In a real scenario, real life, it doesn't happen. Now, it's a pity that the young girls, the young women are now being drawn into this thing. But now the biggest taker out of all these things that are happening, hizi ma relationships, hizi watu kulalana na kusema vitu zenye wanasema, is that do you know that these people actually sleep with each other? Are you guys aware? Are you aware that they actually go as far as having unsafe, unprotected sex in the name of trying to gain coins on TikTok? Do you know that? And do you know that it is in that process that now we are having all these issues about watu wengine wamesijui wako na magonjwa na manini? Do you know that that is where we are now headed? I'm telling you, 6 months from now, we are going to be having stories about people coming to talk about them being sick, wakiwa wagonjwa kwa sababu walilala na watu wengine hapa. Hii platform tuko tu online, lakini vitu zenye mnafanya hapa, I can tell you they are real on the ground. Watu wanakutana, TikTokers wanakutana, wanalalana for real. And it's the truth, si uongo. Most of you are taking it as content, but let me tell you, there is a recklessness that is happening on this platform that should alarm all of you, especially knowing the prevalence of HIV in Africa and Kenya. Mnaichukua kama mboka, but I can assure you, hizi vitu mnafanya zote, Choices have consequences, and when it will be time for you to be accountable for the choices that you made, utakuwa peke yako. Utaingia pale peke yako kufanya test, hiyo result itakuwa yako peke yako, haitakuwa na watu wawili. Ikikuja positive itakuwa ni yako peke yako. Wakati wa kukunywa madawa utameza peke yako. Wakati wa magonjwa na mashida utakuwa peke yako. Hautakuwa na TikTokers, hautakuwa na watu wenye wana tap tap screen na wana share the live. When you're going to sit with that doctor, you will be alone. You will not see people there tapping the screen for you and your doctor. When you receive the news of your recklessness on this platform, you will be alone. Hautakuwa na mtu yoyote. So nyinyi muendelee kukua watu wenye mna encourage that kind of vile and disgusting content. But at the end of the day, nyinyi wote ni wazazi. Na ninaongea kwa sababu mimi I have teenagers. You are not immune to the dirt that is on TikTok. Kwanza ukiwa Kenya, nimekuambia kama mtoto wako hana kazi na ni msichana mdogo, let me tell you, your child, your daughter will one day be a victim of these TikTokers wanatoka US wakikuja Kenya. Siku moja msichana wako ndiye atakuwa kwa TikTok hapa ataoneshwa. Siku moja msichana wako ndiye atakuja kukuambia ako na mimba, lakini ameshika mimba na TikToker, your favorite TikToker, akikuelezea. Atakuja kukuambia nasikia vibaya, utaenda na yeye hospitali akapimwe, atakuambia ako mgonjwa lakini amepata hiyo ugonjwa na favorite TikToker wako hapa. So continue clapping for them, continue enjoying the content. But there is always a price to pay. There will always be a price to pay. Especially for the women that climb on those platforms na mnakaa hapo ati mnawauliza ati kwa hivyo ukafanya aje? Let me tell you, someone like Sammir and HannaHannahBenta, and I'm repeating it again, HannaHannahBenta is not Samir's victim. She's not. She's not. HannaHannahBenta is an accomplice of all. In fact, she's the master planner of all these things, kama hamjui. And I'll tell them to take their bullshit everywhere, anywhere. And when you do that to a person who is a narcissist, it hurts them. They don't like that. Narcissists wanataka watu wenye wanawauliza ati hey, kenye unafanyia nani si mbaya, si mzuri, kwa kenye unamfanyia si poa. Ati pale niliona recording ati anaambia HannaHannahBenta ashuke, alafu mna believe eti walikuwa wanagombana. They were not. Walikuwa wamediscuss hiyo very well. Hata HannaHannahBenta kupanda pale alikuwa amepanda akijua kwamba Sammir atamwambia ashuke. And she needed to play the woman that is being abused, anadhalilishwa, so that there are other gifters watakimbia huko kwake kumwambia it's okay, I hope you find the strength to get out of this relationship. Kidogo kidogo M-Pesa. Mshampatia pesa yake. Wanaenda tena wanashikana na huyu Sammir, anamuuliza leo umepata ngapi babe? Unaona? That is why they have to keep up this game. Unaelewa? Paris anakuja kusema mayai sijui 4000 ya mayai, hakuna pesa, kitu ya kukula hakuna. Nakumbuka wanaishi kwa nyumba ya HannaHannahBenta. Then the next thing it will be like you're worried about HannaHannahBenta being homeless, you're sending her money for rent. That is how the cycle is working here. That is what they're doing. So they will keep on bringing you stories, they'll keep on bringing you acts and everything, and you're going to be drawn to it because that viewership, that attention you're giving to the narcissists, that is what keeps them going. The day you understand how this platform and manipulation works, you people will be okay. But the narcissists are not working alone, because hata kina Cindy na kina nani, for the Master CG family to exist, they will need the cartels, the kina Kiois, the kina Mwitis. That's why you saw Mwiti getting very angry when I called out Paris. Alikuwa na hasira ananitusi because anajua nilikuwa na call out Paris kwa ukweli. Nikim call out inamaanisha hiyo mboka yao vile wanagawa pesa inaisha. Kila mtu akomboka hapata huyo Mwiti. Huwa ako ndani ya hizi vitu anaziji, ana defend this dirt because he knows it benefits him. That's how they operate. Na nimewaambia the next story itakuwa ako na mimba.
Kama hana mimba itakuwa maybe amepata ugonjwa. The next thing itakuwa kama si ugonjwa, eti alikuwa anafaa kuletwa US ama pesa za Hannahabenta zimekulwa na nani? Na Samir, kwa hivyo anataka pesa zake. It's just going to be continuous. It's just going to be continuous. But all of you watch it and you feed onto it. But who am I? I just am a TikToker. That is all. Anyway, personally, I do not subscribe to that bullshit and I don't buy it. And that is why today, si niliwaambianga hapa, si mulinitusi nikiwaambia Njugu Karanga wakomboka. Did I not tell you that Njugu Karanga na bibi yake wakomboka? Mkanitusi mkasema aje? Ati niko na wivu, sitaki nini? Nani Triza apate usaidizi. Si mulisema ati ninaona wivu na Triza, sitaki Triza apate usaidizi. Okay, how many months down the line? Imekuwa miezi ngapi down the line? What has happened now? Eh? Si Triza amerudiana na bwana yake hapo. Na si 1 million si ilitoka? Hiyo 1 million yenu yenye mliwaekea huko kwa bank, ndio huyo Njugu Karanga alitoa akakuja kuonesha hapo kwa event ati nimepatia Triza 750,000 na ni pesa yenu walitumia, akakuja wakawaletea hapa. So guys, this platform, sometimes when people come with issues like that, especially issues kuhusu family, you can't solve issues of family, especially pale watoto wako involved. I'm telling you, that was something that mlifanya pale na mkafanya mboka. Saini nyinyi ndio mnakaa kama wajinga. Unaona? Nyinyi ndio mnakaa kama wajinga because you put in your money and your emotions in people who really didn't care about it. And I'm saying it again. Most people kwa hii platform wenye wanaombaomba na wenye wanakuja kusaidia kama kina Abundance, akina Sharon au wote, those are people who are ungrateful. And let me tell you what happens when a person is used to being supported kwa hii platform. Hata choka kuomba hiyo support. Atatoka kwa mabots, atoke kwa bots. Imagine mtu mwenye ako na bots tatu anashindwa kulipa school fees ya 7,000. Akitoka huko tena anakuja anataka mumfungulie biashara ya M-Pesa. Nimewaambia bado atataka ingine. Hata mumfungulie hiyo biashara ya M-Pesa, kesho pia atakuja shida nyingine atataka. Imagine mtu kukuja kuwawekia proposal ati mumsaidie na msaidie moderators wake. Guys, the entitlement, the shamelessness in that process, it doesn't make sense. So most people here, na naongea na magifters, especially watu wako US, give money to people in Kenya ukijua ni pesa umepatiana and you don't expect anything back or don't expect any respect or friendship from it. The people we give money in Kenya have no respect for us. Wacheni tu niwaambie, they will never respect you. Do you know why they don't respect you? They don't respect you because they think you're stupid. Wanachekanga wakipata hiyo M-Pesa, wanarudi wanacheka kwa bedroom nao mabwana zao wanasema, hebu ona vile Diana Rose ni mjinga. Babe, ne kaka Diana Rose ofuo. Hiyo siku nikishatumia balance 15,000, anaenda kuambia bwanake, ne kaka Diana Rose ofuo. Yaani ona vile huyu ni mjinga, hati yako majuu, anatumia mtu mwenye afanyi kazi pesa Kenya. Ujinga ni kwetu. Sisi ndio wajinga. We are the fools because we keep feeding these people even after we have learned. Na tumeshaona vile wanauma watu hapa. Si ni hapa ndio tulichanga na Recho akatuambia hakutuambia tumchangie. Mumesahau? Si tulichangia hapa Recho Lotoma pesa almost 800,000, akatuambia eti hakutuambia tumchangie. We didn't tell you. Si ni hapa pia ndio tulichangia Miskara pesa. Na Miskara hakukuwa hata na hiyo kansa mpaka leo hajakuja kunini kutuonesha anything. Na si ni hapa ndio tumechangia nani pesa? Budoi pesa. Na Budoi hakukuwa mgonjwa. Na si ni hapa ndio tumechangia Jacqueline Ombewa pesa guys. Akatuambia tutake accountability kwa mkundu za mama zetu. Na si unamwona bado yuko hapa. Na si ni bado anakuja kuwadanganya hapa na story ya mashule na shule hakuna ya autism. Haya, Sharon si juzi tumemchangia pesa hapa. Sharon si tumemchangia pesa akakuja kusema eti anataka accountability. Eh?
Kwa pesa ambayo ilimuokoa maisha akiwa amebaki na masaa chache tu. Afanye nini? Auawe. Bado alikuja akafanya nini? Moderators, please block some people here kama muone. Si ni platform tu. Mbona hatu learn, guys? Watu wenye wako majuu, mbona mlearn? Why are you not learning? Why don't you learn? Allow people in Kenya to take care of their business. I'm telling you. They don't care about you. Most people in the US cannot even afford to go on holidays. But ukishapatia mtu Mkenya pesa, wanaenda holiday. They rub it in your faces. Imagine wewe uko majuu, hauna hata biashara Kenya, lakini unachukua pesa yako unaenda kupatia mtu 400,000 kufungua biashara. Na ukishamfungulia, anafungua live ku analyze nyumba yako, bwana yako na watoto wako. Anakutusi properly. The reason why wanakutusi ni kwa sababu they did not work for that money. Let me tell you, anybody that does not work for the money will always come back to insult you. Anybody that earns money freely and they did not put in sweat, lazima atarudi kukutusi. That is why wanatutusingi. Kama mjawahi jua. Mtu yoyote ambaye amefanya kazi na nguvu yake, akatoa sweat, akapata pesa, hawezi akakutusi. Ule mtu ambaye amefanyia kazi pesa vizuri, hawezi akakushushi kukutusi. Nimewaambia, most of these people mnawafanyia mchango hapa, tunawasupport, watarudi kututusi kwa sababu they have earned money they have not worked for. So they have no respect for that money because they did not work for it. Ndio maana wako na courage ya kusema siku kuomba pesa. Pesa ikukuwa inaingia kwa laini yangu. Nataka accountability. Unataka accountability? Pesa ambayo ulikuwa unasaidiwa nayo iko kwa yako. Pesa sio yako, but unataka accountability. Na ni pesa ambayo hata wajazoea. Most of these people unawasaidia hapa, unawapatia pesa. Angalia mtu kama Sharon. Aliwahi shika hata hiyo pesa wapi? And now can you imagine someone that has never worked? Hata Rachel hakukuwa anafanya kazi, alikuwa kwa nyumba, alikuwa analinda bwanake mgonjwa. Alafu all of a sudden mumeweka milioni kwa mkono yake. Atakosa kuwatusi? Atakosa kuwatusi? Hebu mniambie, si atawatusi? So that's what's happening on this platform. It's called entitlement. When you feed poverty empowerment, because poverty sometimes lacks the skills for sustainability, and then you choose to put money in poverty when there are no skills, that is what usually happens. Poverty will disrespect you. Umesikia? Poverty will slap you in the face. So start being selfish. Anzeni kujipenda watu wenye wako US. Start loving yourselves. Let us be people who now listen to people's stories. Tuanze kukua watu wenye tunasikiza stori za watu, tunakunywa chai na tunasonga. Stop investing in people in Kenya. They have no respect for your money at all. Hizi stories za sijui kugift, watu wana tap tap. I can tell you for sure, most of these Kenyans hawa ndio the first people who will be happy when you get deported to Kenya. Hao ndio watakuwa wanaweka chai yako kikao. These are the people that will put kikao kwa chai yako. Ile siku utakuwa na shida kama mtu mwenye ako kwa diaspora uko US, nimekuambia. Patwa na shida kama mtu mwenye uko US hapa sahi. You will see that the same same people au kina Abundance magazeti wenye mnawasaidia ndio watawafungulia chai. Kina Rising Star au ndio watafungua chai wakikuchekelea. Si heri mtu akuchekelee na hajakula pesa yako. And I'm speaking from experience. Mimi nimetumia Abundance pesa, si ananitusi na anatusi mume wangu na anatusi watoto wangu, na nimemtumia pesa. Nilitumia Mafla pesa. Mafla si alikuwa ananitusi? Nimelipia Mafla school fees ya watoto wake, si alikuwa ananitusi? Ni nini? Sharon si nimempeleka hospitali nikamsaidia, si amekuja kunitusi? Ha? Rachel Tuoma si nilisaidia hapa, si amekuja kunitusi? Ama mnasahau? Huyu Winnie si alisaidiwa na kina JB, si alirudi kwa tusi?
Winnie alikuja akaandikia JB kwa comment section, malaya wewe. Na JB walimsaidia wakapata mamilioni akakula. Unaona? Wangapi? Pastor Lundi si alisaidiwa hapa, si ametusi watu na mama zao? Miskara si alikuwa hapa akasema eti tunajaribu kufanya nini? Kumharibia jina, akatutusi. Kama unajua uko majuu, let me tell you, start being selfish with your money. I've heard them talk about credit cards. Hey, hapa majuu tunatumia credit cards, and the reason why we do is because it helps you build your credit so you can access things. That is what usually happens. So credit card is a necessity in America. I'm talking about America. It's a necessity. So getting shocked ati kuna credit card, sielewi. And for somebody to say ati mnatumia ma credit cards zenu mnaenda kuheal, na huyu mtu pia tena anataka mchango. My friend, you better keep your credit. Better keep your credit card. Mnasema ni credit cards, lakini ile pesa inaingia ni M-Pesa, si ndio? Si ni M-Pesa na mnazitumia hizo pesa ama? Hamzitumii? The audacity, the shamelessness on this platform is so strange. Anyway, I will move again to something that I think is very interesting. Angeline, congratulations on your bid to desire presidency in Kenya. Congratulations. Ebu tumpigie makofi, guys. I am always and will always be pro-women. And I'm clapping for her because, first of all, making that move is bold. Making that move is bold and it is a good move. But niko na swali, uko na political party ama unavie independent? Because if you're vying as independent, I think the move makes sense. But if you've not had any political party and you plan to register a party before you have a party but you've already put out your presidential bid, iko shida mahali. Iko shida mahali. Iko shida sana hapo kabisa. Kuna shida kidogo mahali hapo. Because I believe once you have a party, then now you can talk about your presidential bid. Unless you're running as independent, you cannot announce a presidential bid while you don't have a party. That does not make sense. Now, I'm going to talk about Angeline because, and I'm talking about her in terms of politics and women leadership. I'm not talking about her as a person that I admire. I'm sorry, no. I'm talking about her as a person that has chosen a path of leadership in Kenyan politics, which is very volatile. And it's important that we talk about these issues. First of all, congratulations, as I said. Number two, I would gladly, gladly ask you to take a back seat and evaluate the people that are around you. I don't think you have people that care for your bid. Your platform ya abundance, there's really nothing you're going to gain from it. They don't, whatever they do on their platform cannot attract any voters your side. I think you're interested in perhaps getting a nomination or visibility so that you can start aligning yourself with the political class in Kenya. I think that is what you're looking into. But you know very well hauwezi ukakuwa president. But najua visibility is important. Najua hiyo ndio unataka, ndio maybe after everything unaweza pata ka MCA nomination, which I highly doubt because politics in Kenya is getting more and more competitive. Lakini kama we ni mtu wa politics, ukiwa mwanamke ambaye anaingia kwa siasa, you must be a fearless woman. And you must be a person that does not choose where to go. Ukiwa mwanamke na unaingia kwa siasa, utatusiwa malaya, be ready for that. Utaulizwa bwanako yuko wapi, we mwenye umeoleka na mzungu, it will be even worse. Utatusiwa na utatajiwa kila kitu na machai zitatengenezwa. So I don't know if you have the emotional capacity to take care of yourself when all these things happen. So just be prepared for those things because they are coming. Utachambwa mpaka uchambike properly. So whether you like it or not, nobody's going to treat you special in Kenyan politics. It's rough. Utafanyiwa everything. Kila kitu, relationship zako, wanaume wote umewahi lala nao, italetwa hapa kwa TikTok na huko kwingine. So we ukuwe tayari for that. And also start learning the places that care for you.
Anza kuenda in places yenye you are getting real time advice, my friend. Hizi vitu nakuja kutuambia hapa ati financial, I don't know, GDP ya Kenya. Nobody, no voter in Kenya cares about that. There is no voter in Kenya that will listen to you talking about Kenya's GDP. They don't care. In fact, Angeline, kila saa unaongelelea finances, you are gonna be boring people because watu kwa ground wamezoea kitu kidogo. Ukienda huko kujiuza ati uko na 70 million kwa account, hizo pesa zako ndio watataka. Your money is what they will want. And the fact that you came on TikTok and showed people your bank account at 70 million, my friend, you have now put yourself in the mouth of the crocodile. Because kuna wale wenye wanajua wanategea hiyo pesa yako na wataikula properly. Na mnajua ninaongelelea kina nani. Na vile nimekuona uko na hiyo low self esteem yako, unakuja kuonesha watu makaratasi ati ya nyumba yako na bwana wako ati uko married kwa TikTok. Strangers. My friend, anza kukuwa na emotional intelligence. You need it in this journey. Sawa sawa. You need it in this journey. Guys, ninamalizia na kuongelelea juu ya Jacqueline Ombewa. Jacqueline Ombewa, stop parading small girls on TikTok in the name of looking for funding. You are an educated academician. Enda ukatengeneze website, collaborate with the people that you worked with in the United Kingdom, get support for these little girls. It is wrong for you to parade children on social media each and every day saying that they need support. It's actually child abuse kama haujui. It is wrong. Stop doing that. You are dehumanizing those little girls and little boys. If you need money, you need to start finding the right ways to get money. Get donors, get websites, set up your schools, put it out there. Kama ni zako za ukweli. Some of us know the truth, but kama ni zako za ukweli, tengeneza website, weka kila kitu unahitaji hapo kwa hiyo website and you get money from there. But don't come on TikTok parading minors, because when you do that, you are exposing these children to danger. Kama haujui, unawaweka in harm's way, because there are people who actually get to know where these children are. They get to know how vulnerable they are and they can take advantage of that. That is just a little note I'm giving to you. Najua utaenda ufungue live ubweke kwa sababu unanga akili. Unakuanga mjinga, unakuanga tumbafu, kichwa pomblo, uelewangi vitu zingine. But ujue nimekutumia message, lakini kama uko na akili ujue kwa nini nimekutumia hiyo message. Umesikia? Kama uko na akili, I hope you know why I have told you that message, because I'm always a good person. I always talk to you first. Sawa? I'm always very kind. I'm always very kind. Sawa, kisha ungojee mwisho wa mwezi, I think in mid May, kuna event nyumbani kwetu. Jacqueline Ombewa, nafikiria Nelly atakuwa live, alafu Nelly atakuonesha boma yetu. I know she will be live when she's home. Please pay attention so that you can know the real home of the Diana Rose. Tafadhali, wacha kujiaibisha. Stop embarrassing yourself. Sawa? And I repeat again, I'm not a child of poverty, Jacqueline Ombewa. Sawa? Ehe, ungoje, I think ni around 15th hapo atakuwa nyumbani. Ufuatilie live yake, alafu utaona kweli pahali tulitokea. Sawa? Kuna mtu nataka kuaddress kwa hapa US. Wacha nimwekee wimbo before nifunge live yangu. Kuna kakichwa pomblo mwingine nataka kuaddress hapa, kichwa pomblo. Unajua kuna vichwa pomblo. Kichwa pomblo. Na kudedicatea hiyo kidogo. You've got to know when to come for Diana Rose. You've got to know what to come for. You've got to know who Diana Rose is. You've got to know when to be excited about Diana Rose, because sometimes you might be coming for Diana Rose, but you're also coming for yourself. Chekesha.
You must know what to keep and what to throw away. Let me make this clear. I have a message. Somebody somewhere opened a Pandora's box, but they did it unknowingly. Somebody decided to open a Pandora box, but they did it unknowingly. That is what I will say. So are you that somebody? What does the Pandora box contain? How big or small is the Pandora box? Again, I'm repeating it here, loud and clear, so that people can get it. This woman you are seeing here has passed through hell and back. It's got to take a lot more than just yani madwanzi wa TikTok to come for Diana Rose. And I don't know why you don't learn these things. I don't know why you never learn. Sijui kwa nini huwa mlearn. Why don't you learn? You never learn. Why? But I will say, somebody somewhere opened a Pandora's box. But the Pandora box might be containing a lion. Unajua unaweza enda ukafungua Pandora box hivi alafu nini? Simba ndo inatoka huko ndani. Na simba inaweza ikakuja ikuswallow. I don't come for people, they come for me. And when I come back after they've come for me, they say I'm bad, that I'm evil, that I'm a witch. Have a wonderful day, everybody. Ninawapenda nyote. I have to go. Sawa, take care of yourselves and be good to yourselves especially. Each and every day, put yourself first before anything else. Jiweke mbele before anything else. Sawa, kwaherini.
Lakini haina maziwa.
It's just like kama Nescafe.
Yeah, just coffee, coffee tu.
Kama Nescafe vile. Nzuri, zasaidia. Nescafe pia nzuri, zasaidia. Mimi nanywa Monster hapa. Na hizi niliambiwa ni mbaya we.
Hufai kunywa nyingi.
Nimekunywa Red Bull moja na hii Monster moja.
Uliambua jana?
Health, wachana nayo. Swale nilikwambia hiyo energy drink wachana nayo.
Sometimes una usingizi baki kulala.
Kosa kunywa energy drink, atachamba vipi watu?
Check.
Hiyo kahawa.
By the way, unajua mimi nimezoea like unajua usiku mi most of my time Diana Rose usiku wa mtoto wangu ajua alali usiku, analalanga mchana. Huwa analala mchana.
Hapo chini it kills someone.
Sasa usiku huwa
Zitakuua hizo.
you need to stay awake bwana. Utalala ulale.
Stay away from that.
Wengine tunaogopa kulala, tunaona tukilala tutalala kabisa.
Ah, Swale. Swale, nitolee hiyo stika kwa coins zangu tafadhali. Hujui kama leo nimeamka na mguu wa kulia.
Jamani cheke. Ah. Diana Rose ameshakiza, ameinject, maliza maliza
Medina ni kama ametupwa nje. Medina, hebu kam.
amepigiwa simu, ameshika simu, akinini ata request tu. We, sasa we utalala like seriously kupendwa raha. Ukija sometimes unaweza 2 hours.
Ukilala walaliwa, hakuna kulala hata kama ujala.
Unajua by the way umenotice usingizi wa siku hizi ni usingizi wa 3 hours, unalala, unashtuka, unaamka, unakaa macho kidogo 1 hour, alafu unalala kabisa kidogo like kama 5 hours, unaamka tena. Like yani usingizi ile continuously, umeelewa?
Ya, hakuna kulala. Hiyo usingizi ya kitoto hakuna.
Abigail. Ah, nakwambia. Usingizi wa
Atulale paka ulale paka jiwe la meno. Ah, hiyo iliisha hiyo.
BCA.
Jiwe la meno.
Unaona kama ukiwa na mtoto mchanga kupendwa raha. Kama huyu wetu watu wamfinika. Sometimes unaweza ona hivyo kama umemfinika ile etwaje ile blanket yake, ukaona amevuta kwenye uso.
Kwenye uso ya.
Umeelewa? Sasa unajua ile mimi pia inanitianga wasiwasi, naona na lazima umfinike sasa, unajua kuna baridi. So huwa niko macho sana, huwa namwangalia yeye. Most of my time huwa niko sana macho. Sometimes huwa yuko macho, mara yalala 10 minutes, huyu ashabumuruka, amke alale tena kidogo, yani usingizi wake wa kudanganya danganya. Sasa paka uwe Niko na mwili mkubwa. Imagine niko na 138 kgs, nimepunguza kidogo. Nilikuwa na 143. Mimi nasaidiwa na urefu wa mtoro. Yeah, ni first kid ya Madina. First born.
Lakini swale mazoezi pia muhimu.
Niko na 138. Nimepunguza.
Tunaelewa, tunaelewa hiyo.
Mimi wajua nasaidiwa na height.
Tunaelewa.
Mili nao kwetu iko.
Haya, huu Kiplatini ni yupi?
Ah, sijui huyu Abigail anapandisha watu, sijui anawajua. Ni marafiki zako Abigail wenye unawapandisha.
Napandisha mtu, mimi si nimempandisha swali.
Oh, Kibleting ni Diana Rose ni rafiki yangu.
Oh.
Huyo atachapa Dada Rose
Aha. Okay. Okay. Medina Rose rafiki yangu.
Lakini naona Kiplatini naona ujipendi.
Okay. Hajipendi.
Bwana nipenda.
Unataka war. Unataka war to 2025.
Hebu mweke big screen swali afungue kamera.
Diana Rose mwenyewe anasema
Hebu
Nimesema Diana Rose
Mweke baby screen.
tuwekee urafiki ya Diana big screen tumuone.
Mweke baby screen.
Mweke big screen afungue kamera kama anataka kuona kuongea na Diana. Afungua kamera ewe.
Na Diana alianza hii urafiki lini na tuna habari?
Kipleting Kirwa.
Na kwa
Kipleting Kirwa.
marafiki zetu wote tunawajua.
niko hapa.
Ala.
Ewo, si mbaya.
oh, si mbaya.
Mtoto mdogo, mtoto
Uko rafiki. Uko wapi?
Diana Rose unamjua huyu?
mdogo.
Langati.
Diana Rose, do you know him? Amesema ni rafiki yako.
Ni rafiki yake, fani yake.
Ati nani rafiki yangu?
Si best yake.
Kiplangati.
Sasa amesema best yake.
Amesema Diana Rose ni rafiki yako.
Huyu ni best ya Rose.
Nani huyo?
Si huyu hapo muoni.
Huyu jamaa ako vizuri naye.
Kipleting Kirwa.
Eh? Kutoka lini?
Sasa huyu ndio best wa Diana Rose.
We
Mungu nisaidie.
Na
Kiplengi.
Hebu labda Diana mkumbuki.
usiruke, usiruke tafadhali.
Hebu mute tuelezee rafiki.
Ah ah.
Anaweza kuwa rafiki yake Diana amemsahau.
Maybe umekutana amsahau.
Ya Paula we know that.
Okay.
Tunajua hata tuna shida na yeye.
Mpatie time aongee, mpatie time aongee.
Hatuna shida na yeye.
Kiplagata haya. Flow ni yako.
Give him time to talk.
Lolo, jieleze
Okay, na following Diana Rose ni rafiki yangu, napendanga kwa ndani yake, so
Oh, okay.
Unapenda nini? Content ama unasema nini? Mimi sijamsikia.
ya live yake.
You love what?
Anasema like ni fan wake.
Amesema anapenda content.
Ni fan wake. Okay, msimok sana. Amesema ni fan wake. Napenda chenye anafanya.
mimi ni fan wa Diana Rose.
Yeah, it's good.
Ah, hiyo ni sawa.
It's good.
Hiyo ni sawa.
Hiyo ni sawa, it's okay.
Yeah, it's good. It's good.
That's why nimeclap.
Yeah.
It's okay, you are welcome.
Haya, karibu rafiki.
Yeah.
Karibu rafiki.
Karibu.
Mm.
Karibu Kiplanget, kama unampenda Diana ni rafiki yako, hata you are welcome. You are most welcome.
But uko na shamba because Diana anapenda mashamba. Uko na shamba extra.
Ni rafiki, sina maneno ya shamba, ni urafiki tu.
Ah, ni kuuliza tukiupende, uko na shamba extra na kuuliza sasa uko kubaya. Uko na shamba.
Amesema ni fan jamani, usimmock Madina, achana naye.
Ah, okay.
Hujaisikia mkale mwenye ananga shamba?
Okay, wacha nimwache.
Mwache tu.
Juu sasa uchokozi ni kitu mbaya. Acha nimwache.
Kiplagat, karibu.
Amesema ni fan, which is good, good.
Kuwa rafiki yetu pia. Si kuwa pia rafiki yetu.
Yeah.
Nimekuwa rafiki wa Diana Rose since 2023 huko almost 2 years
Hey, kumbe unajua kitambo. Okay.
sana.
But me, I love fans.
Okay, you are welcome.
I love fans. Yeah. People who love you and they don't know, but their fans, your fans is good. It's good.
Na si eti nilikuwa nasema ndo nipate gift ama nini, mi niko hapo.
No, nakuelewa. Tunakuelewa.
Okay.
We understand you.
It's okay, it's okay.
Yeah, we understand you.
So na kupendwa raha, niulize hizi vita za hii familia mbili, hii Masters na but then how did it start? But, manake mimi nilisikia sijui alinikanyaga na gari yake sijui bla bla bla.
Unajua Cindy pia anapenda mshindo. Cindy anapenda mshindo, ataki yani kila wiki Cindy anataka kuwa kwa chat, anataka kuongelelewa, Cindy anapenda mshindo. Na yeye aliachia ndugu yake gari I think akikuja Mombasa. So unajua Cindy alikuwa Mombasa for around 3 days.
Hiyo gari na watu wamekanyagwa nayo, Chicha naye akaambua sijui na jamani.
3 days alikuwa wapi? Alikuwa wapi 3 days?
Alikuwa Mombasa vacation na bwana yake na mtoto wake.
Wenye coins munitolee guest wangu zero jamani.
Sasa
Nani huyo?
Wenye coins hawa wenye wamepanda hapa.
Tina, we tunakuelewa, tunakuelewa ukiwa rafiki ya Swale. Welcome.
Hey, Tina, wewe, you are my friend too. We. Oh, thank you, Diana.
We rafiki.
Yeah, thank you.
Sasa aliachia brother yake gari na brother yake alipomletea gari ikawa gari iko na shida, gari iko na steering inafanya krrr. Mimi naelezea vile alisema hiyo krrr, yeye ndiye alisema, si mimi.
Krr, krr.
Service sio cross ni steering ile kati oil.
Okay, matako atatueleza zaidi. Waeleza. Si mafuta tena mafuta auto.
Ya, na ikawa gari imejaa matope.
Mafuta auto kwanza.
Alafu akasema ati huko nyumbani Evans alisema hiyo gari yake ni tuktuk, ni kagari tu, ndiye akaadress bibi yake.
Kwani Evans ana gari?
Hivi Evans ako na gari. Unajua Evans huwa anafanya ya kahaya, huwa yuwapeana gari, yuwahaya, yuwapea watu magari.
Oh, haya gari yake.
Hana, but anakodisha.
Anafanya kazi ya kuhaya
Anakodisha za watu.
No.
magari, anapeana watu magari, anakodisha watu magari.
Si zake, si zake.
Hizo.
Yeah.
Like ni biashara yake ama ni
Diana alikuwa yauliza swali. Ya ni biashara yake.
Diana? Ah, wacha tu. Diana, unmute.
Na watu wenye unaona hizi vita za kina nani, za kina Cindy zote hizi za kina HannaHannahBenta, mnajua hizi vitu zote zenye wanafanya ni tu content ya kishetani,
Yeah.
Yeah, true. Ni kweli, si ndio tulikuwa tunasema hapa.
content yenye haina hii ya kishetani.
Si kweli. Sorry.
That's true, Diana.
Okay.
Hiyo
Na unajua wana nini, na unajua wanaambukizana magonjwa ukweli, si mchezo, na ni content.
What? Kwa wanalalana?
ah,
Mm.
Wanalalana kwani?
hiyo kwa hivyo hiyo kaswali like kitu naona ni jokes, ni it's real.
Alafu Diana, alafu unajua mwenye ameingiza watu kwa hii biashara. He? Ngoja ninyamaze. Na hii
Tulia, uko na lawyer?
ni ya ugonjwa. Eh, mimi nakuaga na lawyer, kwani hujui?
Yeah. Lawyer. Okay, kwa mimi sina shida, wewe pambana vile unapambana. Mimi sina lawyer. Kwa hiyo ninyamaze.
Hey, keep lighting. Hey, hii urafiki ni ya haki na ukweli.
Nyamaza.
Mimi ni fan wa Diana.
Mimi sina lawyer.
By the way, hii story venye mnasema raha
Hey, unaona maloya wangu wameanza kujitoa.
hii story venye mnasema kupendwa raha na Diana hii ya magonjwa, unajua it's true. Inaweza kuwa kweli wanaambukiza hiyo hayo maradhi. Si tunawamock sijui kaswende, kumbe hizo kaswende maybe wako nazo kweli. Do you know that? It can happen.
Yeah, it's real.
Ah, kaswende naye hakuna nawe, hakuna kaswende.
Yeah, I think it's real.
Eh,
Ah, ni wagonjwa hawa nawe.
nao wana maradhi yao tu, lakini kaswende hamna. Hiyo ilikuwa ni story tu.
Maradhi ya ngono wako nayo.
Una hakika?
Ni wagonjwa. Mimi na think they are sick.
Unajua watu wanaweza wakakuwa na kaswende alafu wanatengeneza kaswende inakuwa content ndio isikuwe ukweli kwao.
Yeah. Yeah. But it's real.
Wewe cheka. Hujaiona mtu mwenye ni mgonjwa anakuja anasema na ujue niko na ugonjwa, kwa hivyo mwambie yeye ni mgonjwa. Umeelewa?
Yeah.
Yeah, hiyo anajua kutumia hiyo reverse, inaitwa reverse what?
Eh,
Psychology, ndio psychology.
reverse psychology. Eh,
Ndipe.
Ah, ah, alafu Diana inyalo paro mama man nini madak e inaitwaje nchi Austria. Mama ma Austria cha dongi senye umeshikanisha.
eh, eh, eh.
Mama ne man gi chain mar fuon.
Adier.
Kupendwa raha unajua Kijaluo.
Eh,
Ah ah.
eh.
Wewe tulia.
Oh, swali. Kwani hujai nisikia nikiongea?
Kwani kuna mlia juu Kijaluo?
Apenj. Ne. Mama mane bini matek matek cha.
Thank you, Fab.
Ah, ah. Mama mamuol cha matimorega boss lady cha.
Welcome Kiplangat. Thank you, Kiplangat.
Yaye.
Manyinge rumo gi mach.
Eh,
Jamani, chai mtupeleke.
ma dwaro ni walose inbox matek. Hmm?
Ni kama naelewa.
We,
We?
hii chai yataka
Huyu
Ah ah, tulia, unaelewa?
maloya watano.
Wewe tulia wewe.
Mimi na wewe tulia.
Huyu wa, huyu Wakaiga namchukia, anafaa kupigwa na radi afe.
Ala,
Mi nachukia watu wenye wako na chuki bure for nothing. Wakaiga ni mmoja wao huyo.
chuki binafsi.
Someone ako na hate for
Waka
Huyu Wakagia huyu mmoja huyu. Huyu
mm.
anakuanga na makasiriko. Huwa
Sana.
anakutukana tukana.
Mm-hmm.
Unatukana mtu na like seriously Wakagia. Wakagia. Mko na vituko kwa section. Hata mimi ndo namsikia leo, namuona leo by the way. Anasema never.
anasema never.
Never na huwa mwatukana kweli.
Ati never.
Watu wanajua
Kwenda.
huwezi singiziwa Wakagia.
Aya, unajua nani? Unajua ni kupendwa raha. Unajua huyu Samir amemaliza Hannah Benta kabisa.
Yes. Kabisa.
Unajua amemaliza completely, hata wahi kurudi tena.
Tena kurejesha ana struggle kama jana ameshinda live.
Unajua hiyo nayo ni kweli. Unajua amemaliza paka kwa magifta. Hiyo nayo it's true. Na ana struggle kweli by the way.
Anajaribu sahihi sana kustruggle. Na unajua wale mademu wakifungua wale watu wake wote wako na wale kwanza especially huyu mwingine anaitwa nani huyu? Huyu wa matako makubwa
Sabrina ama
Amekwisha.
ba Sabrina.
Sabrina sijaimsikia tena tangu chai hiyo yao waachane. Sijamsikia tena.
Sabrina amemuosha muosho moja.
We?
Hannah Benta. Watu wa Hana wote wako kwa Sabrina sahi.
Unajua Anabenta, unajua nini? Samir ameharibia Hannah Benta nyota ya gift, nyota ya gifters, alafu tena amemharibia nyota ya hii games hii ya tap tap hii.
Yeah.
Alafu tena amemharibia nyota ya mwanaume. Unajua kuna mwanaume mwenye ako na akili timamu anaweza, unajua anapenda sahii anaweza tongozwa tu na wenda wazimu,
Na hiyo ni kweli.
Yeah.
wenda wazimu
Na alikuwa kwa kuna watu wa maana kweli pia.
Na kitu kingine pia Diana amemharibia ni marafiki. Unajua Samir ame make sure ana amekosana na kina MC Chris, MC Xtian, wote kina Merilinda.
Usichezee fungu wangu wa gari ngoja.
Ame make sure Hannah Benta ayuko kwa hao marafiki, na unajua amefanya hivyo kwa benefit kwa sababu gani? Anajua Hana once hana marafiki, hiyo tap tap haimpi kitu, atakaa kwa chini ya miguu yake miaka nenda miaka rudi. Juu alikuwa anajua hata akiacha Hana akienda atataptap, ako na mabeste zake, maisha yake itasonga kama kawa kama dawa. Once ametoa amekatakata hizi taga zote za miti, ana atabaki kwa miguu yake siku ziendazo kwa Mungu.
Yeah? Na unajua Captain Samir Diana ni kama Captain Samir alikuwa na wivu na Hana. That's why ameamua kumfanya. Unajua ni kama ni revenge yake. Hii ile alipokosana mpaka karege, hii ni revenge. Na amemharibia kweli magifta na hana magifta tena. Umenielewa? Sasa saizi anajua hata akisema anamdapa Hannah Benta, Hannah Benta hakuna mahali atakwenda, hakuna mtu atamsikiza. Manake kina RBO wametukanwa, wale magifta ambao walikuwa kwa kimgift wa nini. Unajua Samira at that time before meet Hana, umenielewa? Hana alikuwa akisupport huko nyuma, lakini sasa kwa sababu venye amemeet hivi saizi, ile drama yenye amemwekea mpaka Hana amekosana na magifta wake, nasikia pia alikuwa akichukua simu akitukana wale watu wake wengine akiwa block huyo Samira. So ni kama she was jealous with Hannah Benta. Umenyelewa? Hiyo nayo ilikuwa kwa na wivu na Hannah Benta. We Wanaume ni wabaya. Mwanaume akiona kuna mahali una benefit na anajua hata akikuacha kuna mahali pengine ndio hivyo, anaharibia pale mahali mwanzo una especially sisi wanaume tuko na wivu sana when it comes kwa maendeleo ya wanawake wote. Mimi ni mwanaume na mimi naongea nasema it's true. Yora hiyo nayo ni
Na amefaulu.
Unajua amefaulu, anaweza tongozwa tu na wenda wazimu kama kina Mbogwa, wenda wazimu tu.
Wewe ni siku hizi life yake Diana Rose kama kumbao.
Masa wa Chesindi aende Hannah Benta.
Wacha nikwambie, hata nani hawezi tongoza Anabenta, ule nani ule anaitwaje huyu mwanaume mwenye ni kama ni fyetu hapa kwa TikTok, ule huyu mwenye kichwa chake ni kama kilipigwa na panga. Nani huyu? Jina inanipotea. Huyu mwenye anakuanga mwenda wazimu hapo kwa TikTok huyu. Ah, jina inapotea. Okay, wacha nipatiane example lingine. Hata nani, hata Kondele Man hawezi tongoza Anabenta.
We, hiyo nayo ni kweli. Hiyo nayo hapo I agree with you. Sisi wanaume tuko na hiyo ujinga hiyo.
Alafu ujue
Huwa tunajua kama mwanamke
anapigia Hana msumari ya mwisho kwenye sanduku, anauza Sabrina na ule mwenzake. Can you imagine sasa anauza hao mademu wawili, hao ndio anaweka bendera yao juu. Sahii anaimba tu Sabrina na ule mwenzake mpaka kusifu tupu ya huyo msichana mwingine vile ni tamu na vile ni safi. Yes, anajua ashakatakata mitibiti yote ya Hana. Sasa Hana hana pa kukimbilia. Lakini naona Hana sasa amebaki na Bansi. Bansi ndio amekuwa rafiki yake, ndio anacheza naye game. Yeah.
Hiyo kupendwa raha, mimi nitasema whether she needs to face the reality. Kile kitu Captain Samira wenye amemfanyia Hana, ile ni revenge. That's a revenge. Na revenge yake ya kwanza ilikuwa kwa mwanzo ni kumharibia magifters wake na wale watu wake wa maana ambao wanamsupport huko nyuma ya tent. And the guy succeeded to do that, kupendwa raha. Saizi Hana unaona paka namuona kama like ujinga, like they don't even go to her life, kama vile kitambo ulikuwa na mtu amefly ma level wako hapo chini wana ma... No, huwezi waona. Wenye unaona hapo chini ni wale comment tukichwalo chwalo na tusaidii, hao ndo wamebaki naye Hana hapo Hana naye alitekwa hapo.
Mambo ya revenge hata usiseme sana. Huyu Samir anataka kutumia Hana.
Wewe unajua kukosana ile yao kukosana ya kwanza, ile kukosana ya kwanza, unajua it was real.
Anataka kutumia Hana.
No, kutumia kupendwa raha, amemharibia kwanza. Mimi mwanaume, I'm speaking from the I know, sisi wanaume tuko na ujinga, tukijua kama nimekosana na mwanamke mara ya kwanza, mara ya pili nikirejelea na ule mwanamke huwa atakuwa niko tayari, nitajua oh, kuna mtu fulani anamsaidia, nitafanya juu chini kumdanganya danganya kimapenzi mapenzi, nimharibie kwa ule mtu fulani akosane naye.
Unajua yote inakuja kwenye kikapu moja, hiyo maoni yako na yangu.
Unani kupendwa
Mimi kwa upande wangu naona ametaka kukatakata hizi pembe za Hana, ndo Hana abaki kwa miguu yake siku zote. Unajua Hana akiwa na resources yake na we na strong friends, kuna vitu yeye atakuwa anamwambia afanye, Hana atamwambia sifanyi, na atakuwa hana uoga hata yeye, but akimaliza maliza hizi kumtoa kwenye hii matatizo, ndo anabaki hapo akifanyaga kazi yake, akimwambia leta demu fulani, tafuta demu aina hii, fanya hivi. Hana atakuwa anafanya kwa sababu Hana atakuwa akiangalia mbele, nyuma, kushoto, kulia, hakuna mtu, ni Samir peke yake ndio muokozi wake.
Samir anataka Hana abaki kwenye hii game yake mpaka yeye siku ile atataka. Ataki kenye itafanya Hana ajitoe ama aanze kumpinga, mwambie nimechoka, sitaki, sifanyi. Oh, ya nenda kama unataka ame wewe, mimi na maisha yangu, unaelewa? Hiyo maisha yake ndiyo amekata kata kiasi cha kwamba itakuwa akifanya hivi, akiangalia rent iko karibu, ni Samir, acha nifanye kazi ya Samir ndo rent yangu ingie. Oh, gari yangu imefanya hivi, itabidi tu kazi ya Samir ndo nifanye ndo niweze kusustain. Hiyo ndo kitu Samir amefanya kwa Hana, na Hana maskini hakujielewa, hakujijua, ameingia kwa hiyo box na miguu na mikono na kichwa ametoshea ndani pungulu.
Alafu unanisikia Pendwa Rama, network yangu ni mbaya, unanisikia?
Nakusikia sasa.
Alafu kitu chingine ambacho nilikuwa nakwambia, unaona venye Captain Samira anamuongelesha Hana hivyo mbele za watu hivyo hivyo na ukali ukali hivyo hivyo, ndo in real life anamuongeleshaga hivyo. Ni mtu aona ni content, lakini in real reality hivyo ndo anamuongeleshaga hivyo kimadharau madharau. Trust me, Pendwa Raha, unakubaliana na mimi?
Hiyo naye madharau ya kumuongelesha hiyo si tafadhali, wanamhakikisi wanakuaga hivyo. I'm sorry for that. Wanamhakikisi wanakuaga commanding, hawanaga ile lugha ya mahaba na lugha ya heshima. Wao wanakuaga na lugha ya commanding kwa wanawake.
Kuna Wakisii wako na roho safi na kupendwa raha. As a man gentle, mimi mwenyewe niko na mdomo hapa kwenye TikTok, niko na mdomo, ushasikia kupendwa raha?
Hatusemi roho, tunasema tabia. Tunasema tabia, si roho.
I abuse hapa kwenye TikTok sana, lakini when it comes to my lady namtreat vizuri sana like na yani naongea, kuna ile tone naongea naye sio ukali, hata akinikosea kuna ile tu nitamuonesha tu ile blackout, nyamazi na achana na hiyo story, na hivyo ndo tunaishi hapa ndani ya nyumba, mimi na wife wangu. Tukikosana kidogo tu yani, like, yani sitaki mimi kuteta naye kwa sababu najua mimi ni mtu naweza sema maneno machafu ya kumuudhi kupendwa raha, umenielewa? For me ndo nikipile relationship lazima nimbeg kwa sababu ako na mtoto wangu, sitaki awe na stress. Ushanielewa kupendwa raha? Sasa lazima nimuongeleshe vizuri kivyovyote, umenielewa? Hiyo venye anamuongelesha seti, kuna watu wanaongea kuna watu kupendwa raha, kuna wanaume Wakisii wanajua kuongelesha pia wana nini vizuri bwana. Mtu asiniambie, mnanisikia comment section ama network yangu ni mbaya, manake hapa naona imewaka red. Hivyo ndo iko guys, the more unamuongelesha mwanamke wako na sauti hivyo is the more hivyo hivyo, sorry, it is the more venye unamuongelesha mwanamke wako na sauti mpaka in front of everyone, hivyo ndo hata ukiwa naye karibu hata unaweza mpiga kofi. We jamani, English is English.
Lakini Swale, kuna wakati nikiwa live nilisikia Hana akisema ni nasi na alikuja na ile nini hadi ya kupima watu hosi, ama ilikuwa nasi wa wanaume kaimwadhani
We chekesha. Naswa wapi? Naswa wapi mama ya?
live tena kama amevaa uniform. Mimi ndo nakwambia, ilikuwa hiyo live alikuwa yotengeneza sijui smoothie akasema
Hebu nichekeshe tena. Night nurse ama mama yao
Naswa wapi?
ni nurse. Sasa ndio nashangaa mnasema ati Samira akimwacha atateseka na ni nurse.
Naswa wapi mwenye anasema I am on my sitting room? Kwani alisomea wapi anasema I am on my sitting room, I am not on my bedroom? Hiyo ni naswa wapi?
Kaimwadhani hey.
Naswa
Na hiyo
Ama ni nurse wa
Malwanzi
English yake.
kwenda na mrija
Ona vitu zingine pia ukisikia unapea mataja kuhusu Hana kusoma university na kuna watu wakawa wanacheka wakikejeli, but niliona kama kuna mtu aliandika anasema yes, nilisoma na Hana, Hana alisoma university. Sasa huwezi jua kwa alikuwa anasoma, alikuwa anasoma.
University of hebu kwani watu wa university hivyo ndo wana behavingi? Hebu nichekeshe.
hauna ya kusoma kama huyu mwanaume akuchezea ama akuchezea.
We ikifika ni guys, tunaweza kuongea, tunaweza kucharaza kwa TikTok, lakini tusijisahau sisi wana.
Wewe unajua
Mimi nishaiona mwanamke alikuwa ni mwanajeshi akapata mwanamume wa kuwapendana mwanajeshi mwenzake na akamwambia acha kazi, na mwanamke akaacha na akakaa kwa nyumba na bwana ndo akabaki. We wanawake tuko sawa katika akili ikifika kwa mapenzi. Mapenzi ya bwana, hiyo ni kitu, hiyo ni darasa ingine, si wote wana qualify. Ikifika kwa mapenzi na mwanaume, hiyo ni shule ingine ambapo si watu wote wao wanapass. Tusikatae sisi wanawake.
Kuna wanawake wameachishwa kazi kubwa kubwa kwa hii dunia kwa sababu ya mapenzi.
Sasa kupendwa raha.
Mwanaume anakuambia acha kazi, nitakuangalia, Mimi nimeona watu mpaka wameacha kazi Dubai wakarudi Kenya nyumbani, mwanaume amemwambia wewe rudi nyumbani, mimi nitakutumiaga pesa, na ikifika hapo mwanaume atumi. Guys, tuangalieni real life na mambo ya mitandao. Kuna mahali inafikaga mwanadamu unashindwa, hata kama wewe ni jasiri kiasi gani, hata kama wewe ni msomi kiasi gani, kuna pati unalegea. Kuna pati mtu unalegea. Mapenzi achana nayo bwana, haina mwalimu, haina fundi. Kama haujapenda ukakolea na ukapenda mtu mpumbavu, nyamaza.
We?
Manake kuna wanaume wewe utampenda akuharibie maisha complete. Na wewe una habari, akili yako imetekwa na ile love. Ukimwona huyu ndo mtu sasa kwa maisha yangu, kumbe ni mtu anakumaliza kimaisha kabisa. By the time wewe uje ugundue ashamalizana na wewe, na mapenzi sasa ikianza kuisha kwako, alishakumaliza kitambo.
Toxic love. You mean hiyo toxic love?
Yeah. Roho haichagui, inaweza penda hata shetani. Roho haichagui bwana, inaweza penda kitu yoyote, kitu mtu yoyote.
Hizo ngoja kupendwa raha, ngoja naja kwenye
Licha na masomo yako, licha na heshima yako, licha na mali yako. Nyinyi hamko na Wamboyo CM Otieno akipenda Wamboye ule wa CM Otieno alipenda kijana wake wa ndani ya nyumba.
naja kwa hiyo point yako.
Mapenzi haichagui bwana.
Okay, ngoja kidogo nikwambie. Kupendwa raha, mimi as Swale I flirt a lot here. Kuna wanawake wengi na flirt nao, lakini wale wanawake ambao na flirt nao, mimi nikiwa sitting room, my wife akiwa bedroom, nikifunga mlango, chenye naongea hapa hasikii. Ambao nitaflirt na watu hapa, nitakudanganya wewe nakupenda sijui nini, lakini yeye hasikii. Umenyelewa? Yule anakuletea wanawake ndani, sijui mpaka unasikia sijui ametuma Viagra. Diana Rose nini anatuma mpaka.
Ati nini? Ati unafanya nini? Eh.
Okay, nasema mimi nataka ku agree point yangu. Mimi I flirt a lot with women here, especially here. Na si mimi ndo nataka kuflirt nao. Most of them they want to flirt with me. Ile sometimes ile huku na huku, si unajua ile back and forth guys. Lakini mimi hata nikiflirt, mimi niko huku sitting room, nikimake sure nikijua hata mtoto wangu amelala hapa sitting room, yuko pale kwenye kochi, mi bibi yangu yuko kule bedroom. Akiwa amelala amelala kabisa. Umenyelewa? Lakini mtu ambaye kupendwa raha,
Haya.
jamani, mboka jamani, we nasikia Diana mboka.
Gen Z, Diana, Swale ni Gen Z, si millennial, so mwelewe.
Mimi ni Gen Z, Diana, mimi ni Gen Z. Mboka sometimes. Mimi nakubali makosa yangu. Mimi kukubali, unajua mtu mzuri ni yule ambaye anajikubali. Mwenyewe anakuletea mwanamke kupendwa raha, nyumba ni yako, umerent wewe. Mimi kupendwa raha like eti sasa mimi nimletee mke wangu mwanamke hapa saizi nianze sijui kupakatana, wewe ukiwa live kule, mimi niko live hapa ninampakata Paris. Like seriously, do you cope with that kupendwa raha? Eh? Wewe uko live kule, umefungua live yako kule, mimi nimefungua live yangu huku nimempakata Paris eti in the name of polygamy. Ai, hata kuna vitu zingine tunafanya lakini hatufanyii madharau mabibi zetu hivyo. We do it wakijua this is TikTok.
Guys, hiyo ni vitu nimeona, hizo ni vitu zimefanyika sana kwa ground, ni vitu zimefanyika.
Mi siwezi.
Kama wewe hujaona hujaona, lakini vitu roho si zote.
Ai, mimi mambo yote. Paka wale wananipigianga video.
Kuna wanawake wana roho za kustamilia sana.
Mimi kuna paka wale naweza kwenda eti nimelala, mtu anakupigia video call. Unajua time za US ziko different. Mtu anakupigia video call. Like me uhang kamwambia no, right now I'm with my wife guys, kama ni mambo ya TikTok huko utakutana huko baadaye. Saa hizi ni time ya bibi yangu, let me enjoy with my wife hivyo. Unajua kuna watu mtu anakupigia simu kupendwa raha paka sana, yani like unajua hizi time zetu haziendani kupendwa raha, umenyelewa? Lakini kuna ile heshima utampa yule mwanamke wako, hata kama utafanya vitu zingine fanya. Hakuna mwanamume ambaye hatongozi huko nje guys, tukubaliane nalo hili. Hakuna mwanamume ambaye hatongozi nje. Wanaume wote sisi tuko na roho tamaa mbili mbili huku na huku, tunaangalia macho yetu yako huku na huku, lakini kuna ile respect ambayo kwamba ukimheshimu mwanamke wako, umenyelewa? Kuna vitu vidogo vidogo hamwezi kosana kupendwa raha, umenyelewa? Kupendwa raha.
Penye inakuja.
Yeah.
Lakini sasa yeye akiwa pale, ikiwa umechukua msichana mwingine, umeachana na huyu, ukaleta mwingine kwa nyumba, yani upendo wa raha, nyumba ni yako, hata kama unalipa rent pengine kidogo, mimi natoa nusu, utakubali na mwanamke kwako mwingine eti nampakata hapo, ukiwa live huku, mimi niko live huku, napakata msichana mwingine. Mimi naona zile vituko alikuwa Samira akifanya.
Na kama tuko biashara tena Swale usijitie pele, tena Swale usijitie pele.
Ha?
Na kama tuko biashara, maanake zimefanyika sana.
Madana.
We, kama tuko biashara, hapa ni wanawake wangapi mabwana zao walikuwa ma beach boy. Wanaenda beach, wanavua samaki, wanapata wamama wa kizungu na anaambia mama wa kizungu, huyu ni dada yangu, hawa ni watoto wangu, wanaendelea, bibi yangu alienda. Yes, na wanakuja nyumbani na mzungu anaisha akijua huyu ni dada na kumbe ni bibi.
Watu wamelala na mtu analala na mamini.
Analala na mzungu mbele ya bibi yake, na bibi hajali wala anajua tuko mboka, as long as maisha yetu itabadilika.
Wewe unajua mimi kupendwa raha.
Hizo ni vitu zimefanyika sana kwa ground. Sasa hii imefika paka wacha mzungu.
Mimi I fired.
Usikiza kwanza Swale, sikiza Swale, umeongea nikakusikiza. Sasa hii hata wazungu hakuna tena. Unajua sasa hii tourism ni sisi wenyewe kwa wenyewe kwa Afrika, local tourism. Sasa hii imefika mahali paka hawa vijana wanatafuta hawa mama wapevu, wanawekwa na huku wako na mabibi zao ambapo ni marika yao, na anaambia bibi yake kaa kwa kutulia, wache tujipa na pesa za huyu mama na mwana tume. Kwanza hapa Bamburi ni wengi. Hii Mombasa kwanza hiyo mchezo imejaa hata haina kazi. Hata hiyo mimi hata sishtuki kuona kwa Hana kenye anafanya. Hizi ni vitu wacha Hana ni demu. Kuna mabibi wameolewa katika sheria na ndoa na wanafanya hizi vitu na mabwana zao. Sasa hapa watu wameamua 1 plus 2 money.
Mimi nayo hiyo mimi bibi yangu haizi kubali.
2 plus 2 money.
Hiyo nayo atakwambia, hiyo nayo atakwambia afadhali hiyo nayo pengine anaweza kuwa labda pengine ameenda chooni, pengine mimi niko sitting room, master bedroom kuna choo, umenyelewa?
Money, money, money.
Ameenda amesikia hivyo, atafungua mlango, ile jicho atanipa. Maanake alikuwa unajua sisi ile jicho atanipa, nitajua ah, kumbe alikuwa amesikia nimeflirt na mtu fulani. Najifanya kama ah, sijui hataki hiyo jicho na kweli ya kumanina. My friend, si kila mwanamke utamfanyia ujinga kupendwa raha akubali. Si kuna vitu tunafanya, si ni wanaume huko nje, tukifika pia unaangaliwa vibaya, macho watu wanakuangalia, wamekutolea tu.
Sasa hiyo wanawake wa sahii wanataka kuishi. Sisi wa kitambo kwa tunakataa tukisema hiyo ni ujinga, mimi siwezi kubali kufanywa fala, lakini hawa sahii wamekubali tena, wameridhia makini, wameletewa, wakiletewa pesa kwa manyumba, bwana yake ameenda kudanga na mama watu wazima.
Yeah, hizo nazo nipa. Unajua mimi kupendwa raha, I fired my maid kwa sababu ya kujaribu kutaka kuflirt na mimi, nikaona atanikosanisha nyumba yangu and I didn't give a fuck about it, but si kwa like mimi nilikuwa namchukulia kama maid. I didn't, yani sikufanya lolote na yeye, lakini niliona like ay, huyu sasa hamheshimu mke wangu. Ikiwa mke wangu atatoka kidogo, pengine ameenda kupeleka mtoto clinic, utamwona pengine labda uko mahali umekaa sitting room, atajifanya sijui anafanya vijikazi kazi fulani, sijui kufanya fanyia hivi nini. Unajua, I fired her, nikamwambia will not disrespect my wife. Umenyelewa? Ukiwa hapa mimi saizi nikilala na wewe it's okay, sisi wanaume tuko na hizo tabia. Mimi saizi nikilala na wewe, wewe saizi ukimwona mke wangu utakuwa unamwona kama takataka, madharau. Umenyelewa? Kupendwa raha. And I fired her kwa sababu ya hivyo.
Yeah.
Maanake umemkanya mara ya kwanza, mara ya pili hasikii, mara ya tatu kesho bibi yangu atatokea something to do with her. Umeona kupendwa raha? So kuna watu wengine
Kwani hata Swale, hata kwa kabla hujaendelea, ngoja nikukumbushe kitu. Ngoja nikukumbushe. Mumesahau Kolo alitoa bibi yake kwa nyumba akaleta ule mpenzi wake kutoka majuu. Si ni juzi hapa Swale nanio Kolo alitoa bibi yake kwa nyumba.
sasa hao ni wao. Hai. Hey, oh, wait. Hey, si kwangu, si kwa nyumba. Nani unatoa nani in the name of money? Nani
Ahe. Na alitoka. Na bibi akatoka kaenda akapangishiwa.
unatoa nani? Eti mimi nilete mwanamke hapa nichukue bibi yangu nimpeleke mahali kwa sababu eti kuna mwanamke ametoka Ulaya nije ni flirt naye. Like seriously? Nyumba yangu nikose heshima? Ah, no, no, no. Tunafanya hizo vitu tufanye huko mbele huko.
Walielewana ama alimleta tu?
Hiyo walielewana.
Walielewana, kwani bibi ndiye atoke kwa nyumba yake aende kando?
Hiyo yao ni hiyo nao kuelewana, walielewana wao.
He, pengine kuelewana huko, lakini mimi nitoe kwa nyumba unanipiga ukirusha nje, mimi nakupiga nikirudisha ndani.
Ah, ah, mimi nayo hiyo haiwezi. Kwa nyumba yangu haiwezi.
He,
Mimi nakwambia kupendwa raha hiyo kwa nyumba yangu si nini. Ai!
Wewe kupendwa raha utakubali saizi hata kama ai mboka urongo. Kupendwa raha si hapa.
Ai, mimi na mimi hii wazimu yangu si ndio imefanya niko peke yangu juu mimi ujinga ya wanaume siwezi entertain na si juti kukua peke yangu. Mimi ujinga wanaume siwezi aiwe.
Mimi ujinga wote kupendwa raha, lakini nitasema namuogopa ule mwanamke.
Sasa hao.
Ujinga yote I'll do my stuff huko nje, lakini ujinga wote na heshima mtoto wangu.
Lakini sasa kuna wanawake wanaogopa kuishi peke yao, so inakubali wanavumilia hizo ujinga.
Lakini kupendwa raha, wacha nikuambie, unaona hiyo mfano unasema utapata wanaume wenyewe ni wazembe, wataki kwenda kazi, si waona kolo hapa haendi kazi, yuaketi pale, anataka pesa za haraka.
Hata kama uendi kazi flat
Lakini kama ni yule
Sasa ndo
haraka,
mwanaume
musiseme
flat huko ni matendo.
yuwajituma,
ati Hanna Benta, oh, ana akili, anakubali mwanamke mwingine kutombwa mbele yake. Hizi ni vitu ziko, hajaanza Hana na hata maliza Hana. Hizi ni vitu ziko kwa real life, watu wanavifanya hata kwa mabibi. Wacha Hana na Samiri si bibi na bwana, ni watu wana mapenzi tu ya hapa na pale, hata hatuna habari kama wataoana, ambapo huyu mwanaume ni mtu ako na bibi.
Alisema ni bibi yake, aliulizwa, wewe unasema Hana ni bibi yako umemuoa.
So kenye Hana atachukua ni mboka, akisema huyu si bwanangu,
Ushasikia? Aliulizwa juzi hapo kwa Roch, wewe unasema Hana ni bibi yako ulimuoa. Akasema, si unajua nishampeleka kwa wasasi. Na unajua wasasi wakikupari, huyo ni pipi tayari. Umemvisha pete, imepelekana kanisani. Kwani nyinyi mnajua maana pipi na kwana ni vipi? Like seriously, umemuoa? No, hujamuoa. Kukupeleka kwa wazazi kupendwa raha, it doesn't mean nimekuwa kama msichana, haimaanishi mimi na yeye tumeoana.
hiyo si muoa.
Ndoa ni kitu chengine, something else. Umeelewa? Lakini mimi nami nitasema zile vitendo ambazo anafanya. Okay, mimi ni mwanaume, siwezi sema mengi kwa sababu no one is perfect. Lakini kuna vitu huwezi fanya. Kuna wanawake, yani kuna wanawake wengine hata kama ukitaka kumfanyia hivyo, they will not allow you to do that. Kuna wanawake wengine ni maskini jeuri, wako na ego. Wako na ego. Atakwambia kwani hiyo pesa yake itanilisha kila siku, hizo siku zote mimi nimekaa nimekula, hiyo pesa yake ndio inanilisha.
Ndio
Wako na ego. Mimi siwezi ana mimi ni kupendwa raha, mimi nitoe bibi yangu hapa nimpelekee huko, nilete mwanamke hapa ndani ya nyumba. Ai, hata mamangu huko kaburini satanilani. Like seriously?
Samira kuna mdomo hata hana kweli ya kufikiria. Samira kuna mdomo hata kuliko ya mwanamke.
Like juzi vile alivyokuwa anamcharaza, I'm the man of this house, sijui shuka, unataka kujibu maswali.
Isitoshe tena
hapa hata kuna madem wana condemn Samir na Samir akiwakatia wataingia box.
Unajua hivyo ndo anamuongeleshaga. Na hivyo unajua mimi
na hiyo asset
Hapa kuna madem sahii wana condemn Samir na hata Samir akiwakatia wataingia tu box bado.
nitasema ile
Tena mwanzo angalia wale wasio wanaingia box ya Samir vile ni warembo hata kuliko wengine ambao wana complain.
acha waingie box yao.
Oh, huyo Samir.
Mimi hapo ndio
Wewe hata usijisumbue na hao wasichana. Kuna watu bado wanatamani hiyo
siwezi
wacha waingie.
life.
kataa Samir, but nikienda kwa Samir maybe kama ako na pesa nitachukua pesa, lakini nitamficha kama bangi. Aenda ongea hiyo Kiswahili mbele ya wazazi wangu na hiyo mdomo.
Hatutamficha kama bangi. Ukishanogewa na pesa na mapenzi kuna kuficha tena na wewe utataka kujulikana uko na yeye.
Ah, we. Kuna vitu siwezi fanya kupeleka mtu kwetu.
Hana aliulizwa.
Usiseme never, sema tu Mungu asikujalie.
Hana aliulizwa, sikiza kupendwa raha.
Don't say never. Sema Mungu asikujalie.
Aliulizwa juzi, sikiza Hana, ngoja kupendwa raha mpaka nakutana. Hana Penta aliulizwa chusi, aliulizwa Hana Penta, nilikutukania mama, lakini hiyo ni mambo yetu. Like aliulizwa kwa nini recording ziko ulitukana mama yake Hana Penta ukasema utamtinya. Thank you Evelyn. Umenyelewa kupendwa raha? Akaulizwa kwa nini utamtinya, umeelewa? Hana akasema hiyo ni mambo ya familia, haizi ingilia wali, like seriously. Kupendwa raha, mtu amemtukana kama mzazi. Unajua when it comes to parents you should, hata kama ni boundaries tuko na relationship, lakini kuna ile boundaries ya family, umenyelewa? Lazima tuheshimiane. Umenyelewa kupendwa raha? Lazima tuheshimiane. Kupendwa raha. Sasa wewe mimi nikutukanie nitakwambia sijui mamako sijui nitafanya hivi nitafanya hivi, alafu uko comfortable ukisema unachua sijui hayo ni maneno yetu tuliongea, hakuna kitu kama like serious. Mtu anakuambia atakutinyia mamako, atakutinyia mamako na nyanyako, like seriously. Alafu hiyo bado mnaita relationship. That's a toxic relationship, kupendwa raha. It is a toxic one.
Ya, lakini mwenzetu ashapenda jamani, kupenda jamani, ashapenda mwacheni.
Sawa, wacha apende,
Mapenzi yakiisha atagutuka.
Mara kwanza kupenda raha. Mara ya kwanza nilijua kweli Samir ni kapteni wa ndege. Kwanza nijua ni kapteni wa aviator. Ha! Ah, ah.
wacha apende, wacha wapendane.
Lakini kama mapenzi ni hayo, kupendwa raha, mimi unakuja hapa na kutukania mamako na kutukania sijui nini, alafu kisha in front of everyone, kisha anakuja ananiambia, ah, tulielewana. Thank you Susan wa Maria, tulielewana. Kuelewana gani? We should respect each other. Hata kama tuna date, kuna mahali ikifika, when it comes to parents, let's respect each other. Yani especially kwenye relationship, si vizuri kupendwa raha. Kama wewe mtu ambaye una date naye tu unashare naye kitanda kimoja, anaweza kutukania mamako hivyo, yule mtu wa nje eh?
Ya kuna wanaume tu abusive tu, wanaume hawana heshima na wazazi. The same way kuna wanawake pia ni wabaya, wanatukanaga mabwana zao na mama zao. Ya kuna watu tu wako abusive hivyo wanafanyaga ujinga kama hizo. Na sasa we mwanamke ukikubali shauri yako. Sasa yeye amekubali mzazi wake, wewe mimi huwezi nitukania. Wewe akikuona umezembea zembea anafika that extent. Lakini wewe mwanamke ukiwa tu ngangari, kuna mahali mwanaume hawezi kukufikia. Ujue mwanaume pa wayotingisha kiberiti kama mishale anaanguka na we vilivyo. So yeye Ananda alimuonyesha huyu mwanaume hizo ujinga, kwa hivyo acha afanyiwe.
Hey, hata kama mjiheshimu, wanawake pia lazima mjifundishe kujiheshimu huku nje.
Nimefikiria nikasema angekuwa mimi Ana, singewacha RPO. Ningekwama tu na RPO.
Mama yao mtu ana akili, kichwa pomblo.
Kama anaweza fungulia Samir huku nje, unadhani anaweza fungulia wangapi?
Ule ana akili ule mwanamke alikuwa na platform nzuri, Swale ameharibu. Hata gifters wamekimbia, wameona wanakuwa na gift, mtu ana akili.
Amejaribia, ameharibiwa na bwanake. Wacha nikwambie, ameharibiwa na bwanake. Hiyo nao story nayo, ameharibiwa na bwanake.
Yes.
Akimwacha leo, umenyelewa hapo? Hata Captain Samir akimwacha leo, my friend, amna kitu, ashamharibia. It can't, haiwezi tengezeka tena. Upo hapo, hata akimharibia hiyo nayo haiwezi tengezeka tena. Hiyo nayo ikienda imeenda, ikirudi na pancha. Watu wajiheshimu kunje.
Wazazi wa siku hizi sijui wazazi wetu wako aje.
Na nisikia maneno yangu ni mbaya.
Tunakusikia Swale. Imagine mimi mama yangu ako hapa TikTok.
Ah, lakini nyinyi wanawake pia
Mamangu ako hapa TikTok, anaona tu niko na mwanaume abusive, ananitusi right left center, bado ana entertain, bado nikimpelekea shopping ata ui, si wazazi wetu wa kitambo. Mimi ulipikia mamangu akuwa akukaribisha nyumbani.
nyinyi ambao mwanza kupenda saizi, heshima ni kitu muhimu sana. Respect is paramount. Heshima ni kitu muhimu sana. Sisi wanaume pia tunapima mambo. Ni kama vile mwanaume akijaribu kukupiga kofi, ukimwachia kupiga kofi muombe msamaha, ujue itakuwa kile ukimkosea na kupiga. And this is how tuko hivyo. Kupendwa raha, unasikia kupendwa raha? Hivyo ndio watu tunakuanga. Sasa ile siku tukitangaza tumwambia we jaribu kunipiga hiyo kofi tuoneshane hapa.
Piga kofi tena nikuombe msamaha after umepiga. Yeah.
Hapo unaye atakuheshimu, lakini tu umemwacha kupiga hiyo kofi in the name of love. Kesho ukimkosea atakuwa ya kupiga kila siku. So ni vile ambavyo unajitake.
Yeah, ndio yeah, the way nimesema mwanzo, yeye ndiye alimuonyesha. Sasa vile alimuonyesha, acha ende nayo. Mimi nakwambia mwanaume kuna vitu hawezi kufanyia kama utamuonyesha hizo vitu, kwangu haziwezi work. Lakini ukikaa kwa kutulia, atakupigia hata mama yako kofi, acha kutukana. Utakuja kuta siku moja hata ametandika mama yako kofi.
Anyway, hiyo ni mapenzi ya watu.
Ila anakaa hata mwenye anaweza omba mama Ana ampatie kunani.
Hebu hiyo mambo ya Samir, hebu tuachie hiyo topic. Hii topic ya jana ya nanio mlisikia vile lienda ya kwa YTK.
Kulikuwa na nini? Poa poa, Esther Bobo, how are you doing my friend? Uko poa? Kulikuwa na nini?
Wao jana pia nao walikuwa na chai.
Tuelezee.
Walikuwa na chai yao tu ilishinda the whole day. Kushoto kulia, kulia kushoto, kwa mume kwa mke, kwa mke kwa mume.
Chai gani walikuwa wanaongelea kuhusu nini? Chai gani walikuwa wanaongelea kuhusu nini?
Kuna huyu demu huwa yuachiluko kwao.
Anaitwa Eva K. It's like yeye sasa kama vile tunachili hapa hivi na wewe Swale, alafu sasa ukifunga live, lakini unajua tuna analyze, alafu ukifunga live mimi naenda kwa live zingine huko naanza lakini Swale mbona wewe wapenda kuomba pampa sana hivi? Mimi niwaambie, unajua Swale hana kazi, yeye mwenyewe pia ni yatima.
Ni Bobo uje hapa.
Ya, unaelewa sasa, yani yeye anaenda kwa platform zingine, lakini akienda kule anafanya kama amebeba YTK debate katika mgongo yake, yeye ndo spokesman wa YTK debate. Sasa ikamponza, manake ilifanya akatoa siri za hiyo platform, akamset in troll, sasa ikawa yuatukanwa. Hiyo ndio ilikuwa huko ujana. Sijui maoni yenu mwaonaje?
We mambo ni mengi.
Nini? Unacheka nini?
Sasa like
Nini nakufurahisha sana?
wao walikasirishwa na nini sasa kupendana kuuliza? Like nataka kuelewa historia yao vizuri. Poa poa mimi.
Walikasirishwa na hiyo kuona kwa nini yeye ameenda kugombana na watu ambaye apendane nao, lakini in the name of abundance.
We watch.
In the name of abundance. Na sasa watu wa abundance wakakasirika, wakaona wai uende ukatafutie mimi kutukanwa mahali hata siko. Kumbe pia walikuwa na mchango nyuma ya tent, ikaenda hapa ameitaja huko kwa platform ya ati, na hata watu walikuwa wajajua. Sasa wenyewe wakaona hey, huyu amekuwa sasa ni mtu wa kusnikisha mambo yetu ya inbox, anaileta peupe kwa maadui, alafu maadui wanaipika, alafu wanaanza kunicharaza nayo.
So
Kulikuwa na kizaazaa. Na usisahau hiyo platform kuna president mtarajiwa
nani president anajua ndo nani?
Angel ni president mtarajiwa, tayarisha kura yako this time. Swale utapiga kura Mombasa. Tunapiga.
Milioni 7.
Hii mambo ya president imerudi tena. TikTok politics imerudi tena. Hey. Na Nyako mmemwacha wapi?
Si president ya TikTok wa Kenya. We koma.
All the best.
Hey, fam.
We wacha.
President wa Kenya. Usicheze na TikTok, tunatoa president this mwaka ujao ya kura.
Haya. So umesema kura yangu nitayarishe.
Tayarisha kura yako upigie president wako.
Okay, all the best. Nitakata kura kwa sababu yake. All the best. Back and forth za huku na huku.
Nimeselect mtu kutoka Goma.
Favorite anatoa na matako yake. Nani huyo? Wewe si mmeamua mtayarishe president, mtayarishe kura jamani. Life like jana usiku kwa birthday ya Mikebe. Leo nimeshinda busy usiku, ndio nimekuja saizi. Swali unasema ukweli. Kuhusu nini? Nyar nini? Kusema ukweli kuhusu nini? Comment section. We, mbona mmenyamaza? Si ndio msikia kupendwa rando, nataka kusikia story vizuri nielewe. Unajua ameieleza juu juu, hajaingia in detail. Ha? Abigail wasema? Mnanisikia jamani ama network yangu ni mbaya?
Naona network yangu hapa inawaka red. Kwa sababu ya upepo.
Ilikuwa zimekuja na design ya
We, Abigail unasikiza wapi huko? Hebu tusikie jamani, tusipitwe.
Ah, nilikuwa kwa beauty huku, nilikuwa kwa beauty. Acha Abi, ulisikia ni birthday yangu ukanyamaza shipotu sana. Birthday lakini pia nyinyi sasa mbona una ni pressure for real? I think tuliongea na wewe jana. Nilikuwa mlevi but I was ati nimepoteza fahamu sijijui.
Nani
Si niliongea na wewe Fav jana.
jamani, jamani mnanisikia kweli? Mimi naona inawaka red hapa.
I hear the recording.
Niko kwa Abundance, sijui anataka kurespond kwa nani. Amefungua mapema, network inasumbua. Tebu pandisha chokwa tugotee wewe Swale. Choku panda. Swale pandisha choku.
Choku mambo. Thank you Choku for the roses. Thank you. Sipaka request jamani.
Ama ako mawindoni, si lazima
We. Mambo ni mengi jamani. Sasa kupendwa raha yatupa chai alafu yatupa chai alafu kisha kwenda chai. Ah ah.
andika amepigiwa simu. Ama ameona mwanajeshi wa Abundance na akaogopa kuongea. Huoni mwanajeshi wa Abundance aka hapa chini.
Hao nao wanakanyagana, hao wanapeleka.
Alikuwa anakupea chai.
I'm down here just listening.
Choku tusalimie jamani, tuonyeshe nyonyo. Ah ah.
Choku mwenyewe yuko mawindoni, mwenyewe yafanya mambo yake, mwamsumbua.
Ako na mtu, acha tuwache. Ako na shemeji.
Najua leo ni weekend bado. Mwenyewe akomboka. She's loyal. Najaribu kutafuta hii nini lakini sioni. Network yasumbua. Abigail, thank you Margaret Maggie. Sorry. Well, enough of smoking. Kwani mmelala jamani?
Maybe wamepokea simu.
Wasemaje Fev? Fav birthday yako ilikuwa lini? Fav.
Leo fourth. Leo fourth nataka kwenda kukunywa county.
Oh, ilikuwa leo.
Naenda kunywa county.
Wataka kwenda?
Sasa unajua mimi nasemanga kunywa county na mimi sinywi pombe.
Nimesikia kusema wataka kwenda wapi eti?
Nimesema naenda kunywa county ndio nikasema mimi sinywi pombe hata.
Haya. All the best ndo salama.
Mimi ni mtu wa Del Monte.
Mshaanza kuboesha. Hamna stori za kuongea. Ngoja basi ni end life mulale.
Mimi nowadays hata sijui usingizi ulikwenda wapi. Hadi leo. Sijui usingizi ulikwenda.
Na Swale and life. And life mimi nataka withdraw my coins.
Ah?
Swale lakini wewe uni tena nani amekupigia simu?
Ex wasema
Wewe unitreat poa. Unaona vile na
mazobuzo. Ni sawa. Oh, Madina, yeah, I know she's your friend, yeah. Hata mimi nilimjua Madina kupitia kwako by the way.
Medina ni acha nisichafue rada. Sitaki kuchafua rada. Bye Swale, tutaonana kesho. Najua utafungua kesho tena kitambo sana hapa ni kesho.
Yeah, guys, hata basi pia niende kama watu wanalala.
In the morning.
Kila mtu ajishikililie.
Sawa, acha tuzure kwa hizi ma street nikukolektie ombea.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.